Mbele yako ni channel ya MB-TIBA Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia jinsi ya kupambana na hali ya kukosa utulivu ama wasiwasi. Watu wengi wameonekana kuwa na shida kama hii, yaani unakuta mtu ana utulivu, anakuwa na hofu, lakini bado ana wasiwasi. Yaani mtu anakuwa hatulii, utakuta yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Shida ni nini? Kwa sababu unaweza kuona ni swala la kawaida, lakini kuna watu automatic kabisa wana shida ya kukosa utulivu. Yaani kila muda anakuwa kama kuna wasiwasi kitu fulani. Kumbe hii ni kwamba inaonyesha kwamba hii maana yake kuna upungufu wa sukari katika neurons. Sasa neurons ambazo zinabidi zisharabu ile sukari. Sasa hii imeonekana kuwa na shida kama hiyo, kwamba unapokuta mtu anakosa utulivu, anakuwa na wasiwasi, yani kama vile kuna kitu kinamfuatilia. Uje kuona kwamba mtu kama yuko mazingira fulani anasema nahisi kama kuna kitu, yani kama vile kuna watu wananiongea, yani kama mbona kama nina wasi, yani yeye yuko katika hali ya kutokukosa tu utulivu, yani hana tu ile hali ya kutulia, yani kurelax, akarelax even if yani yuko kwenye hana kitu chochote kinachomsonga, lakini ana ile hali ya kuwa na wasiwasi, yani kama vile hajatulia tulia, anaweza kaongea point lakini haijafika mwisho, mara kaibadilisha, yani anahisi kama hiyo ni tatizo. Sasa nimekuletea somo ambalo linazungumzia ile kupambana na hiyo hali ambao ni kinywaji ambao unaweza ukawa unakitumia tu kwako mwenyewe. Kama kuna mtu kama huyo, au unaweza ukawa unatumia wewe mwenyewe kwa ajili ya kujikinga na vitu kama hivyo. Inaitwa smoothie ya utulivu wa tamu, kwa jina iliyopewa tu, utulivu wa tamu, kutokana na material yanayotumika. Sasa jinsi ya kuiandaa na material yanayobidi uwe nayo ama malighafi yanayobidi uwe nayo, inabidi uwe na ndizi ya kawaida, lakini wanashauri ndizi ndogo zile, acha yale makubwa kabisa, ndizi ndogo zile. Lakini inabidi uwe na maziwa ya nazi, lakini inabidi uwe na asali, asali hii tu ya kawaida ile, lakini iwe asali mbichi. Lakini maziwa ya shairi, lakini inabidi uwe na strawberry, lakini inabidi uwe na ngano. Vitu hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, vitu 6. Uwe na malighafi kama haya ili uweze kuandaa hii smoothie ya kuondoa ile hali ya hofu, ile wasiwasi, kukosa utulivu. Unakaa sehemu nahisi kama kuna mtu anakufuatilia, Unatumia hii. Ni shida tu kwamba kuna upungufu wa sugar katika neurons zako, zinabidi zifyonzwe. Sasa jinsi ya kuiandaa, unaambiwa weka viambata vyote katika blender, vyote. Nikisema vyote namaanisha vyote. Utachukua ndizi, utachukua strawberry, lakini utachukua ngano, utachukua maziwa ya shairi, asali na nini, na maziwa ya nazi. Sasa haya maziwa ya nazi kama utakuwa hauna maana kuna yewezi ukayaandaa, nimeshaelekeza kuna video. Lakini ndizi zinapatikana, strawberry kama kawaida, maziwa ya shairi kama utakuwa hauna unaweza ukayaandaa, just simple kabisa, very simple. Sasa umekuwa na hivi vyote, hii asali inapatikana iwe mbichi, lakini make sure strawberry kama hivyo. Sasa unaweka viambato vyote 1, 2, vyote 6 katika blender yako, naweka vyote. Lakini hatua ya pili na ya mwisho ni kwamba unachanganya upate mchanganyiko mzito wa rojorojo katika blender yako. Tayari utakuwa umeshachanganya vyote, vinapatikana katika blender yako vyote. Umeshachanganya tayari vikaa katika blender, lakini unachanganya sasa hadi upate ile mchanganyiko mzito wa rojorojo. Maana yake hapa kama tuna ndizi, tuna strawberry, tuna maziwa ya nazi na ngano na maziwa ya shirika, lakini tuna hiki hapa, hiki maana yake kimechukua nafasi ya ile hali ya kutaka watu wanaotaka utamu na nini, tayari yenyewe imeshaongezeka hapa, unapata nzito tamu kweli kweli. Basi utakuwa umeshamaliza kuitengeneza smoothie ya utulivu wa tamu. Una enjoy taratibu, unaweza ukaitumia mchana, ukaitumia asubuhi, inaweza ikawa ni whatever, unaweza ukaitumia ikakusaidia kurelax kabisa.
Uwe katika hali yoyote ukasaidia kurelax, ikawa ni sehemu yako ambayo unaweza ukawa unaitumia kila siku na wakati wote na whatever na maeneo yoyote unapokuwa, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuleta afya ya neva na kuipatia neurons zako zipate shuka kwa ajili ya kuimarika vizuri, lakini pia zinasaidia ile oxygen kuteki katika hali nzuri zaidi. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi kama umependa hii content, share pia na wengine, lakini pia usubscribe na uwe mtu wa kwanza kuangalia pale utakapobonyeza tu alama ya kengele. MB Tiba Ministry, maisha na afya.